Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena katika neno la hikma kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na leo nitaleta neno hili kwa wewe ndugu yangu ambaye unayehadaika na kudanganyika sana na muonekano wa mtu namna alivyo. Kuna baadhi ya wanamume wanadanganyika sana na uzuri wa mwanamke namna wanavyomuona, na baadhi ya dada zangu pia wanadanganyika sana sana wanapomwona mwanamume fulani handsome, handsome boy, yuko vizuri, anavaa vizuri kabisa na anapendeza. Wakadanganyika kwa hali hii, wakadhani wamepata sukari, kumbe wana hatari ya kuingia katika ladha yenye chumvi bila wao wenyewe kufahamu, kwa kutazama muonekano. Na kwa mazingira kama haya, basi tunakutahadharisha na kutanabahisha ewe ndugu yangu katika hali ifuatayo: lilmilhi launun mithlu launi sukar, amma almadhaqu falaysa mithlu almadhhar. Tunakueleza ya kwamba lilmilhi launun mithlu launi sukar, hata chumvi namna ilivyo, ewe ndugu yangu, ukiitazama rangi yake, kuna wakati chumvi inafanana sana rangi na namna ambavyo unavyoiona ilivyo sukari kwa hali ya muonekano wake. Amma almadhaqu falaisa mithlu madhhar, lakini kadhalika ladha yake ndio utakuja kubaini ya kwamba kumbe ni tofauti na ule muonekano ambao unaoonekana sukari na inayoonekana chumvi. Vyote ukitazama kwa haraka haraka muonekano wake ni mmoja, lakini ladha ya chumvi ni nyingine na ladha ya sukari ni nyingine. Hivyo inatakiwa kuwa makini sana, sio kila ambaye utakayemwona anang'ara vizuri, anapendeza vizuri, amejipamba vizuri, ukajua ni sukari. Mwingine inawezekana ni chumvi iliyofanana rangi yake, iliyofanana maumbile yake na namna ambavyo ilivyo sukari katika hali za aina kadha. Kwa hiyo tanabahi vizuri, usijikute unadondokea katika chumvi wewe unahitaji sukari, lakini kadhalika usijikute unadondokea katika sukari wewe unahitaji chumvi. Panahitaji kubawabu vizuri na kuwa katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno yangu magumu kidogo yanahitaji tafakuri ya kina biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuishi katika ardhi na dunia hii katika ubora wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.